Baba Sila, inakuwaje?
Jea sana mzee, kama dawa
Kama kawa. Kumbe ni wananchi bwana.
ya mimi mwananchi.
Unazungumziaje tukio hili la leo Yanga Day?
Ili Yanga Day ni tukio kubwa, ni tukio lishakuwa ni tukio la kihistoria, lakini furaha kubwa ni kusajili wachezaji wapya, kwa sababu tulishawatoa, walishatoka wachezaji wengine ambao tulikuwa tunawaaminia, wachezaji pendwa. Kwa hiyo sasa hivi kila mtu, au sio, kila mwananchi na watu wote tuseme Tanzania na East Africa nzima wanasubiri kuwaona hawa wapya. Je, watakuwa kama wale au zaidi ya wale? Lakini mimi kama Basila nasema hivi, vyuma vipya tulivyovileta vitakuwa ni zaidi ya wale, kwa sababu sisi kama Yanga tuna kawaida moja, yani tukitoa chuma tunaleta chuma zaidi. Kwa hiyo ni hivyo yani.
Yanga ya mwaka huu wanasema imepoa sana. Tatizo nini?
Hapana, ni miono ya watu, yani ni watu wanavyoona, lakini Yanga hatujapoa, isipokuwa wanahisi tunapoa baada ya kuondoka wachezaji hawa waliokuwepo, lakini haijapoa Yanga. Na ukitaka kuamini maneno yangu, nitafute baada ya mwezi mmoja miwili katika interview ijayo, alafu utakuja kuniambia, kwa sababu baada ya mwezi mmoja miwili East Africa nzima itawaka na majina tuliyowapa waliopita yatakuwepo zaidi, yani yatasikika haya mapya zaidi ya yale.
Wanasema kwamba usajili wa Yanga kwa Skudu, Skudu ni mzee.
Hapana, hiyo ni uzee wake utaonekana baada ya muda mfupi tu, ndio watu waona kwamba ni mzee ama sio mzee. Kwa hiyo hilo tusilizungumzie kwa sasa hivi, tuwaache walopoke waongee wanayoyaongea, ila baadaye watajificha kwenye vijiwe vidogo, watajificha na hayo maneno yao watayaonea aibu baadaye.
Wanasema bwana kibegi kimefunika Yanga Day.
Kwamba
Kibegi kimefunika Yanga Day.
kimefunika Yanga Day.
Yanga Day.
Hapana, sio kweli. Mimi siku ya leo acha waongee maneno, acha yaongelewe. Wewe cha kufanya, wewe fungua masikio yako, sikiliza, macho yako yatoe, ona. Wanaongea watanyamaza kimya, wanaongea watanyamaza kimya. Kwa hiyo tutulie na tuiache kama ilivyo. Mimi ndo naishia hapo.
Dogo Sila, mambo vipi?
Poa.
Unaipenda Yanga mwenyewe au mzee kakushawishi?
Naipenda sana kwa sababu ni timu ambayo wachezaji wanacheza vizuri na wanafanya vizuri katika mpira.
Mchezaji gani ambaye unamkubali zaidi pale Yanga?
Na wakubali wote wanaofanya vizuri hapo.
Kama nani?
Siwezi nikakutajia, lakini baadaye pindi ambapo mambo yatamalizika ukinifuata nitakwambia.
Unaizungumziaje siku hii ya leo?
Siku ya leo ni nzuri sana na watu wajiandae kupata mambo mazuri wakiwa ndani.
Utaperform pale au?
Ndiyo, nitaperform.
Vizuri.
Ndiyo.
Wanasema kwamba eti Yanga sasa hivi wanaenda kupotea ukilinganisha mwaka jana na mwaka huu. Yanga Day ya mwaka jana kiliwaka sana kuliko mwaka huu.
Hamna kitu kama hicho. Yanga mwaka ule na mwaka huu mimi naona hii ndio imewaka sana pia. Yaani zote ziko sawa. Yanga haipungui yenyewe, Yanga inasonga mbele, haiwezi ikarudi nyuma hata siku moja.
Yanga bila Mayele.
Hata kama Mayele hayupo, hujui Mayele sio ndo aliyokuwa anaipeleka Yanga. Wachezaji wanaofanya vizuri wote ndio wanaoipeleka Yanga. Kwa ile Yanga mchezaji anapocheza vizuri anajulikana. Yaani yeye kilichofanya watu wakaona labda Yanga inapungua bila Mayele, Mayele alikuwa maarufu tu, lakini wachezaji wanacheza vizuri wote. Kwa hiyo Yanga haitoshuka. Ndio
Kitu gani kilikuvutia mpaka ukasema mimi Yanga dam dam?
kilichonivutia ni timu nzuri sana na wachezaji wanaocheza wanacheza vizuri. Ndio.
Turudi kwenye jezi. Watani wako wanasema jezi zao zina quality sana kuliko za Yanga mwaka huu.
Hapana, jezi za Yanga hata jezi ikiwa imechakaa Lakini haiwezi kutoka quality. Jezi ya Yanga ni nzuri na inakuwa katika ubora wa hali ya juu.
Kwa nataka kuniambia quality ya jezi ya Yanga na quality ya jezi ya Simba, jezi ya Yanga ina quality kuliko Simba.
Jezi ya Yanga ina quality kuliko Simba. Simba kwani kitu gani? Simba hamna kitu wale, na ndio maana kuna muda tunawapiga magoli wanakuja wanahangaika kwetu wanashindwa.
Awamu iliyopita alikushinda, lakini
Hapana bwana, haiwezekani kushindwa Yanga. Yanga hatuwezi kushindwa.
wanasema nyie mmeenda kuzindua jezi nje bwana. Inabidi nchi yenu kwanza, mmeenda kutangaza utalii wa nchi nyingine huko.
Hamna. Hata ukiangalia kwenye bendera ya Tanzania kuna rangi ya kijani, pia kuna rangi nyeusi. Kwa hiyo sisi ni Watanzania halisi, sio wao wamechukua marangi gani. Kwa hiyo hao Simba hamna kitu. Yaani wangekuwa na akili, labda angekuwa labda amechukua rangi ya bluu kidogo, ningeona ana akili, lakini rangi nyekundu hamna.
Aisee, umenifurahisha sana.
Asante.
Una neno lolote wa kuambia wana Yanga wenzio?
Nachoambia waingie uwanjani wakutane na ladha nyingi, na pia wataonyeshwa mambo mazuri na wachezaji wetu ambao tunawakubali.
Eh bana, Dogo Sila, asante sana. Huyu nani huyo? Mdogo wake?
Kansi.
Kansila.
Ndio.
Naambie mzee ndo alikushawishi upende Yanga au mwenyewe?
Mimi nimependa mwenyewe Yanga. Yanga ni timu nzuri sana.
Mchezaji gani ambaye unamjua pale Yanga?
Mi napenda wachezaji wote.
Nitajie moja.
Yaani mimi hakuna mmoja ambaye ni mdogo kwa, yaani hakuna aliye yuko chini. Yaani wote wako, yaani wote nawapenda.
Mayele anaondoka lakini.
Yaani anaondoka. Bado wachezaji wengine wapo wanacheza vizuri.
Una nyimbo yote ya Yanga?
Nyimbo bado sijaitoa.
Wape laza kidogo mashabiki zako nyimbo zako ambazo ushawahi kuzitoa.
Lete gitaa, nirushe kitaa, kwanzia watoto wadogo hadi kina mama, I make them dance. Dance. Nimezaliwa kuarusha, leo nawachekecha, I make you dance.
Eh bana, asante sana. Poa.
Bado wachezaji wengine wapo wanacheza vizuri.
Una nyimbo yote ya Yanga?
Nyimbo bado sijaitoa.
Wape laza kidogo mashabiki zako.